So I think wakaagree wafanya nini, wahame waende kuishi huko na yeye. Sema mdemu hakuniambia kama anataka kuhama, guys. Hmm? Mimi tu najua bado tuko, unaona tena hii nyumba nimeenda ni yake. Mimi bado niko tu hapo, bado sijaweza kujikaisha like ile naweza jilipia nyumba mwenyewe, guys. Unaelewa, ndio naanza maisha, ndio nimekuja Nairobi, sijamaliza hata mwaka, sija make hata friends. Mi vile niko hivi sijui ku make friends. Hiyo ndio kitu yenye ilinishinda hadi saa hii. So kwa hizo 7 months nimekaa hapo, sina friend mwenye naweza sema nitaenda kwa friend anisaidie, si kuwa naye. So one day natoka kazini nikienda home, napata mdemu amehama, guys, amehama kwa hiyo nyumba na amehama na kila kitu. Kitu imebaki pale kwa ile nyumba ni bed. Vitu zingine kulikuwa hapo na meza, kuna jamaa mwingine amekuja kuibeba. Hii bed imebaki hapo pia ameiuza, so mwenyewe anafaa kuje aibebe. So vile huyu mama neighbor wetu aliniona tulikuwa na neighbor hapo, nikikuja akashangaa. Akaniuliza, "Mercy, I thought mulihama." Kai, nilishtuka hadi nikaishiwa ngumu, nikamuuliza, "What? Si hatukuwa tunahama." Akaniambia.